Mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko poa, mko vizuri. Bwana, niko mara nyingine tena, Happy New Year. Yes, nadhani hii ndo video ya kwanza tangia mwaka 2025 uanze, na 2025 umekuwa ni mwaka wa neema kwa watu wangu kama nyie, kwa sababu nina vitu vingi sana. Yeah, vitu vingi sana vya kuja kuwapa na kuwafundisha na excited news nyingi sana. Msishangae kwa nini leo nimeshika mic ya design kama hii, sijavaa hapa kwenye mwili. Niliwahi kuahidi nikasema 2025 nina mpango wa kufungua online TV. Sasa hizi ndo dalili zenyewe. Yes. Yo, kama hivyo nilivyokuambia, 2025 umekuwa mwaka wa neema sana, na kwa watu wengi, na kwa mambo mengi, na kwa nyinyi wadau wangu. Mambo vipi mazee? Mko poa lakini unyama ni mwingi. Nashukuru sana kwa jinsi mnavyozidi kunisupport na kunisaidia kwenye mambo yangu. Mnanisupport, mnashare video zangu, mna comment, mna like mambo mazuri, mnatoa maneno yenu, mnatoa comment zenu which zinanipa vitu vingi ambavyo vinajua kama kuna shida yenu naweza kuwatatulia zaidi. Kwa hiyo naomba msisite, endeleeni kufanyeni hivyo hivyo na nitaendelea kuwasaidia mwenye changamoto yoyote hivyo. Ila sasa msaada hivyo, toa comment mkiwa wengi na kuja natoa na tatua suluhisho. Sione kwa nini nimeshika hii mic. Nimefungua online TV yangu ambayo kwa jina inaitwa Swahili Podcast. Ipo chini hapo, link ipo chini. Kama unanisupport, nenda ka support pia na hiyo YouTube channel yangu nyingine ambayo ni mpya inaitwa Swahili Podcast. Actually sio mpya, lakini nilikuwa nafanya kazi zamani wakati nimeajiriwa kwenye TV, so nikawa nakimbiza na huko nakimbiza, so sometime nikawa nimeitupa. Kwa hiyo baada ya kuona sasa niko free, nikasema sasa huu mwaka 2025 tuendelee nao na tuzidi kuikimbiza. So kama ni mwanafamilia wa Director T-ROMMyx, nadhani usipitwe na hicho kitu, kwa sababu unaweza ukaona picha nzuri kule nimeshoot video kali, interview bonge interview, kipindi kikali, utakuja kujiuliza, ah bana, hichi kipindi kimeshutiwaje? Lakini sasa hizo uone kipindi utakionea wapi? Nenda ka subscribe kwenye account yangu mule uone vipindi vinavyoshuka kule, afu ukija ukiona ile idea ya kipindi au jinsi wewe ilivyoshutiwa, maswali yote utakayokuwa nayo njoo nayo huku. Mwaka 2025 tumeanza vizuri sana. Kwa nini? Hamisi umwi na I hope na nyie pia mnaendelea vizuri, kwa sababu kama umefungua mwaka wa kuumwa na magonjwa basi pole, na maana hujafungua mwaka vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na nyie pia naombea kwa Mwenyezi Mungu afanye muwe poa, na kama kuna mtu yote anaumwa, ana changamoto yoyote, I hope utakaa vizuri, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, mambo yaishe na 2025 tuifungue vizuri sana. Leo kwanza ni shout out kwa nyie pia, nitarudisha shout out kwa nyie kwa sababu mmetokea kuniamini. Leo nafanya review ya product. Hii ni product ya Tascam. This video is not sponsored by Tascam. Tascam not sponsor my channel. This is my own money. And tuseme this is my own money. Kwa nini? Hii product inayo review leo ni product ya kampuni ya Tascam. Lakini haimaanishi kwamba Tascam wamenipa pesa nije kureview hii product. Hapana. Hii ni product ambayo imenunuliwa. Naweza nikasema kwa pesa yangu, lakini sio pesa yangu. Kwa nini? Kwamba nimenunua binafsi. Maana tukisema kwa pesa yangu kwamba nimetoa pesa mfukoni. Of course sio pesa mfukoni, lakini nimenunua mimi. Kwa nini? Hii ni mwanafamilia nyinyi ambao kuna mmoja akaona video hizi nazo review akanipigia simu akaniambia, blaza, ni mshikaji ambao amenizidi umri kidogo nini, tukawa tunaongea ongea. Sasa anataka kufungua production. Sasa production ina changamoto. Kama unataka kutengeneza project ya kupeleka Netflix, kama unataka kutengeneza movie nzuri na ikafanya vizuri kimataifa, sio kamera tu, pia unahitaji sound nzuri. Sound nzuri unapata wapi? Cha kwanza unabidi upate recorder ambayo itaweza kurekodia 32 bit flow, kwa maana upate hiyo sauti yako utakayo rekodi separate na tofauti na kamera. Kwa mfano kama mimi hapa, nadhani unaonaga wale watu wanaoshikaga boom mic na wanakuwaga na kibegi hapa wamekivaa, umeona eh? Ndege. Nadhani unaonaga kuna watu wanakuwaga wanashikilia, wanashuti wameweka boom mic kubwa afu wameshikilia kwenye kibegi hapa, mambo yao yanakwenda vizuri sana. Yes, hivyo. So kwa hiyo Ili uweze kurekodi upate sauti nzuri 100%, hata ikiwa na noise uweze kurekebisha, ni lazima upate kitu ambacho kinarekodi kwenye raw. Raw ya sauti ndio ile wanaita 32 bit flow. So ukipata 32 bit flow utaweza kutashuti vizuri kwenye kusync sauti, utasync vizuri, baadaye utampelekea producer, anaweza kufanyia mixing na mastering sauti, akazitolea noise. Kama kuna sauti nyingine za changamoto anazifanyia analysis, ataweza kurekebisha vizuri kabisa, atafanya kila kitu kitakuwa poa. Kama kuna sauti imepungua, ataweza kufanya dubbing, na maana watakuja watu wengine wataingizia studio, sijui umeelewa. So hiyo device unaipata wapi? Ndio hapo mimi napoingia. Jamaa akaniamini, akanitumia pesa, nikaenda kumnunulia, na wala sio siri, device hiyo na thamani ya shilingi milioni 1.5. Umeelewa? Kwa hiyo ni device fulani vizuri, lakini sio hizi ambazo mnazozijua. Unajua ukija kwangu mimi nitakusaidia, nitakupa kitu ambacho ni unique na wewe utapenda. So twende tukareview, lakini angalizo, this video is not sponsored by Tascam.
Hii hapa ndo device yenyewe ambayo ni ya Tascam, inaitwa Tascam Portable X6. Yes, hii device ni nzuri sana. Tukianzia kwanza kwenye upande wa nyuma, hii device inatumia mabeti ya kawaida. So mimi nilichokifanya nikachukua beti zangu kwa ajili za speedlight, nikasema no, I need to test this product to see what's going on about this product. Hivyo. So hii product ni nzuri sana. Kwa nini? Kwenye upande wa sauti na kurekodi sauti inafanya vizuri sana. Sasa kwa nini nakwambia ni lazima utumie hii product kwenye kurekodia vitu vyako? Sababu utakachokifanya, waya wa sauti wa mic utarekodi huku, na maana utachukua waya wa kwanza ambao ni channel 1 na hii ni channel namba 2. Ukirudi huku unaona inavyokwenda na inavyoonyesha. So kuna channel ziko, tunaweza tukasema channel ziko ngapi? Channel ziko 4. Hii ni channel namba 1, channel namba 2, channel namba 3, channel namba 4. Hii hapa Tascam. Hii Tascam ni sound au tuseme ni device digital recorder. Digital recorder hii inafanya vitu vyote, ni zaidi ya digital recorder ambayo umewahi kuiona au umewahi kuishuhudia katika maisha yako, kwenye digital recorder zote ambazo umewahi kuzitumia. Kwa sababu cha kwanza, mimi nimetumia digital recorder zote, lakini sijawahi kutumia digital recorder yenye staili kama ya hii. Japo nishatumia Zoom, lakini hii ni bora sana. Kwa nini? Tukianza kwa upande wa pembeni hapa kuna link, kuna hii mic in, exit, mic out, sawa, iko sawa hapo. Ukiachana na hapo kuna button ya volume na kuchomeka earphone. Hapa tuna connect Bluetooth, tutakuja kuiongelea baadaye. Hapa ni hizi taa za kublinki, so hii taa itakuwa inakuonyesha kwamba ina record au hai record kwa kutumia, ikiwa inawaka nyekundu ina maana record. Kwa sawa, hapa kuna button ya home. Utashangaa kwa nini ina button ya home, kwa sababu hii ni smart, hii ni home na unatumika pia kama kustop ukiwa na record. Yes. Pia hii hapa inaonyesha kama kuplay au kupause ukiwa na record. Hii ndio button ya kurekodia. Hii kurudisha nyuma, hii kupeleka mbele, hii kuweka mark. Unapokuwa na record sauti sometimes unataka kuweka mark, sijui unanielewa, unataka kuweka mark kwa maana alama, ili kwa sababu hii inatoa 32 bit of flow, ili mradi yule ambaye anaenda kufanya editing akutane na hizo alama, unatumia kuweka hii manual. Hii ni button ambayo inazungumzia inafanya kazi kwenye kucontrol mixer. Mixer, kuna mixer humu ndani utakuja kuiona vizuri. Kwa hiyo hii inakusaidia, unaweza ukatumia screen kwa sababu ni touch screen, lakini pia unabidi utumie mixer kwa sababu touch unaweza ukawa unasogeza, unapandisha, unashusha, unapandisha. Lakini hii itakusaidia kubalance vizuri kwa sababu unaweza ukapandisha, unataka labda namba 2, labda mikono yako inatetemeka, kwa hiyo ukashindwa kuipata ile namba unayoitaka kwa sababu ya kutetemeka. Kwa hiyo mixer inakusaidia. So ukija upande wetu huku, hapa ni upande wa kuweka memory card, inatumia micro SD card. Kwa micro ni zile memory card ndogo za simu, ndogo kabisa. Hapa una connect type C ambayo ni USB, so pia unaweza USB ukiconnect pia unaweza ukatolea, unakuwa huna haja ya kuitoa toa memory card mara kwa mara. So tafuta waya USB type C, then ukishapata USB type C unakuwa una connect direct kwenye computer, unatoa sauti zako, hauhitaji kutoa memory card, which is much better. Yeah, so kuwasha ni hii hapa button. Hii ni una hold huku unawasha. So kama wenyewe walivyokuelezea hapo. Hold turn on, kwa moja ni hold turn on. Hii hapo.
Inaonyesha Tascam. Naona ilivyo eh? Yeah, bana, hii device ni smart ndugu zangu. Hii device ni smart kabisa kama unavyoona hapa. Umeona ni touch. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho ni amazing sana. Mimi nimeipenda sana hii device mpaka namuonea wivu ndugu yangu aliyomnunulia Bwana Edo Boy. Kwa hiyo kiukweli Edo Boy nakuonea wivu. So tuingie kwenye upande labda wa hapa ni field. Field unaona unavyobonyeza tu. Field ukiwa unataka kurekodi kitu, ukiwa umechomeka boom mic ndo unatumia hiyo sehemu. Na hii mic pia ukiona kama zimekaa hivi uzitaka unataka ziangalie upande mmoja unazungusha tu. Pap. Yeah, zinakuwa zinapiga sauti ya huku. Nataka na hii hapa iende tofauti. Yeah, like antenna. Yes. So hii hapa ni amazing sana. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ukitaka kurudi una hold hii hapa alama ya home, unaishikilia inarudi. So twende nikakuonyeshe kwenye menu. Kwenye menu kuna hii mixer nilikuwa nakwambia. Ukija kwenye mixer hapa sasa ndio ukiwa unatumia hii button ya kuzungushia, unagusa kwanza hapa pap, ukishagusa unaona inapanda. Yes, unaiona, unakuja unashuka. Na hii ina option zaidi ya 3 mpaka 4 kwenye kutaka kurekodi sauti. Nitakuonyesha hapa kwa nini na option hizo zote. Option ya kwanza ni field. Field ni zile ambazo tunaingia location kushuti, kwa unatumia boom mic. Option ya pili ni hii hapa. No, sikutaka kuibonyeza, itanipotezea muda. Option ya pili ni hii hapa, manual. Manual ni kawaida tu kwamba hii inakuwa ni manual, kwamba inakuwa unaiset manual wewe unavyotaka. Yeah, ukitaka kuseti hapo inakuwa ni music. Music kwa maana gani? Ukifungua kama unataka kurekodi music, kama unapiga zako muziki hapo, umechukua gitaa lako au unataka kurekodi sauti kupitia hizi, unaona hizi za juu hapa, lakini unataka kurekodi kwa ajili ya music, unabidi uweke hapo kwenye music. Lakini sasa kwenye piano, hii upande wa piano, unajua piano ni kitu ambacho kinarekodi kikiwa live, sijui unanielewa. So kama unataka kurekodi piano hivyo, kurekodi tu sauti unarudi kwenye voice. Kuna hii inaitwa ASMR, sijaisoma vizuri, lakini yenyewe pia inasaidia kutoa hizo 42 bit. Ukija hapa una browser kuingia kwenye faili ambazo umerekodi sauti zako. Hapa ndo upande wa memory card, ukitaka kufanya podcast unatumia hiyo hapo. Basi hizo ndo mode ambazo ziko hapa. Sasa hichi kidevice nimekwambia kina Bluetooth, na Bluetooth hiyo ina sync na simu. Ngoja nikuonyeshe sasa. Ukiambiwa hii ndo Bluetooth huwezi kuamini. Hichi ndo ki Bluetooth chake, hichi hapa. Ni so amazing sana. Hichi kidude bwana, ukikipoteza gharama yake ni shilingi 380,000. Hichi kidude ukikipoteza 380,000. Kinafanyaje kazi sasa? Ngoja nikuonyeshe kwamba hii kinakaa hapo. Unachotakiwa hapa chini kuna button. Mimi sina kucha, kwa hiyo nita struggle kutoa hapa. Yeah, fuck. Yes, unaona? Unafungua, ukishafungua inabaki kitobo. Hichi kitobo unachukua hichi kidevice chetu sasa, ndo unakiweka hivi, unakipachika. Ngoja. Yes. Good. Hapo kimepachika, unaona kina blink, kinawaka. Sasa kikishawaka kama hivyo, unachotakiwa kufanya we ni nini? Unataka kufanya, unafungua hiyo device, unaona inawaka hapa. Unakuja kwenye simu unafungua application inaitwa Tascam hii hapa. Ukishaifungua unasubiri. Unabonyeza connect. Yes, unaona? Hapo unaanza kucontrol. Kwa hiyo nikifungua hapa field na huku inafunguka. Sijui unanielewa? Nikipiga home huku na huku inakubali. Kwa hiyo hapa unaweza kaa device iko kule, sisi tuna control device. Kama unabisha angalia ninachokifanya. Nafungua hapa browser na kule imefunguka. Inasema no card. Unarudi hapa hivyo. So hii ndo uzuri wake na hii ndo ubora wa hii Tascam, nzuri sana. Yes, hii Tascam Ni amazing sana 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 sana. Hii Tascam X6 ni bora sana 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 sana. So baada ya kuzungumza hayo, nimekwambia kabisa kwamba mwaka 2025 tutakwenda kuzindua vitu ambavyo ni vizuri zaidi na ni amazing sana. So kama nilivyokuwa nimekuonyesha, nimeleta bidhaa mpya hii ya Tascam. Naona hapa nimeweza kuisync na simu yangu. So hii device ni nzuri sana. Kama mtu unataka mtu akajua tambo fulani, unaweza ukawa unarekodi sauti. Kwa mfano mtu unafanya talking head zile za interview, unarekodi bana, mambo vipi, kama kao nyama, mambo yangu ya Swahili Podcast, account yangu ya Swahili Podcast, link iko chini, nenda kan subscribe. Bana, mambo vipi nyama. So hivyo utarekodi sauti kupitia hii. Ukitaka kuchomeka boom mic utachomeka kupitia hapa. Ukitaka sijui kurekodi kupitia kwa mfano mimi si nina hii hapa pin. Umeona eh? Hii hapa pin, hii hapa mic hapa kuna waya wa kipini ambao wenyewe ukija utakuja utachomeka hapa. Ukishachomeka hapa, shughuli inakuwa pale na yenyewe inakuwa ni nzuri, una record sauti, sauti inaingilia huku direct. Kwa hiyo ina maana labda kuna wale wanaofanyaga vile vipindi vya wanafanyaga zile show za unakuta wanazihitaji reality show. Yes, reality show unaenda kumfuata mdada unamwambia unashoot ili usipoteze sauti, na kushauri utumie device kama hii. Sema hii ni kubwa zaidi ya hicho utakachokifanya, lakini hii ndio nzuri kwa maana una hata ukae kule, yani kwa mfano hata ukae hapa una lile Samsung lako lile la kuvuta lile, umeona, una Samsung kubwa umekaa hapa afu unamvuta mtu aliyokuwa labda posta pale, unamuona, unasikia, kwa sababu hauhitaji sauti kusync, hauhitaji sauti ya direct kutoka kwenye kamera, unahitaji sauti kutoka hapa. Kwa hata atakayeongea huko, wewe utachukua tu zile audio kutoka kwa humu, kwa utachomoa memory card, utaenda utaconnect kwenye computer, utaanza kusync sauti walete. Kwa hata uwe na umbali gani, hii inakusaidia. So nimeipenda sana hii product, nimeipenda sana sana sana. Ina mwanga mzuri kana kwamba hata kwenye jua unaweza ukawa una peruzi. Sema haina Instagram, tunaweza tukawa tunaingia Instagram hapa, tunamwangalia hapa Mediali anavyoongea, tunamwangalia Ally Kamwe hapa anavyoongea. Kwa hiyo hivyo, sema haina Instagram, haina YouTube, but ni smart. Ila ni mimi nimeipenda sana mazee. Na hapa nyuma pia kama unaitaka ikae juu, unaweza ukaifunga juu ya mic kama juu ya kamera hapo juu, kwa sababu ina hii kota hapo, inaitwa kota, au unaweza ukafunga juu ya tripod stand ikakaa hivi. Pia kama ni mtu unapenda kurekodi sauti, kwa mfano unarekodi sauti, utamtengeneza mtu kutengeneza intro nini, unataka tuone kibe, unaenda nayo kwa Mkapa, watu shangilie, unatumia hii, unachukua sauti kutoka hapo, unaenda kwenye maji pale, hauna haja kuchukua tena sound za kusema wewe nikachukua zangu sound za YouTube ukapigwa copyright. Unaingia zako tu kwenye maji, unaenda zako una record tu, unachukua na unaenda na hii hapo, unasikia maji yanakuwa yanaporomoka ile chwa, una record na hii. Unatoka hapo labda unaenda, kwa sababu unaweza kufanya editing, unatoka hapo na kurekodi upepo, unatoka hapo na kurekodi labda mtu anakaanga chips zile chwa, unapata sauti amazing. Kwa hiyo hii ni portable ambayo inakufanya unarekodi vitu vingi, ina kazi zaidi ya 10 mpaka 15 kwa kitu kimoja. So hii ni multi-purpose device. So nakushauri ndugu yangu, kama una mpango mizuri ya kufanya kazi, nunua hii kitu, ni nzuri sana. Kiagiza na mimi inapatikana kwa shilingi milioni 1.5 tu. Anyways mazee, mimi nawapenda sana, mnanisupporti na mnanifanya nazidi kupambana, mnanifanya niwe na hasira na kuwekea ma content mazuri. Ndugu zangu, nimefungua TV yangu ya online inaitwa Swahili Podcast. Swahili Podcast inadili na entertainment na michezo na habari zinazotrend kwa bongo hapa. Kwa hiyo kama utakuwa na interest na kuona ni vipindi vikali, utakuwa na wapenda mawazo, kuona design ya hivi na hivi. Na pia mimi sometime nitakuwa pia na mimi nafanya interview kwenye Swahili Podcast. Na maana mimi nitakuwa nafuata watu wangu ambao tunaendana, labda kwa mfano nimfuate mtu kama Snash, nimuulize kuhusu masuala ya teknolojia, nimfuate mtu kama nani tuseme, kama mtu kama director yoyote labda Adam au Kenny, tunapiga story kule, inakuwa ni nzuri kwa sababu tunaongea zile content ambazo mimi na yeye tuna share. Kwa hiyo hiyo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kama unataka kufuata hivyo vitu, kuona interviews exclusive na madirector wenzangu na wanapotengeneza movie nini, lakini inakuwa ni podcast ile pale. Nenda ka subscribe kwenye account yangu. Pia.
Pia mambo mengine yanaendelea. Kama mtu una shida na namba yangu iko hapo chini kwenye description box. Kama mtu unataka kuja WhatsApp na kujifunza mambo ya production, watu wanafanyaje, namba yangu iko hapo chini. Kama unataka kununua LUT, transition, Adobe program yoyote au plugin yoyote, namba yangu hapo chini, check namba yangu, nitakuuzia software kwa bei rahisi. Kwa sababu pia mtu unataka LUT kupata rangi kama hii, skin tone amazing, njoo WhatsApp, nitakupa hizo LUT kwa bei rahisi sana. Nakupenda sana, tukutane next week kwa content nyingine kali kama hii.